Hutuba yetu ya leo yatuzungumzia jambo muhimu kwa wakati munasib. Kama tunavyojua, tumeanza mwaka mpya Hijiria 1447. Huu ni mwezi Muharram katika miezi mitukufu. Lakini kwa kuanza mwaka huu ni lazima ujiulize maswali, kwa sababu unapoongeza mwaka umepunguza mwaka wa maisha. Hatujijui, labda twasema tumeongeza, kumbe ndio tumepunguza, tuondoka. Kwa sababu ni wengi walioishi mwaka jana hawakumaliza mwaka, leo mwaka huu hawapo ulimwenguni. Mimi na wewe yatakikana tusiwe na zile fikra kwamba tuna sherehe ya mwaka mpya. Muislamu hana sherehe ya mwaka mpya. Muislamu anahuzunika anapomaliza mwaka kwa sababu umepunguza, kaburi limekuja karibu. Kinachohitajika ni kujiuliza maswali. Mwaka jana niliishi vipi? Nilivyoishi yalikuwa maisha sahihi? Mimi na wasilati ilaqati baini wa baina rabbi kaifa kanat, ile mawasiliano yangu na mahusiano yangu na Allah yalikuwa vipi mwaka jana? Kama kuna mapungufu uweze kurekebisha. Labda hukuwa na uzoefu wa swala za jamaa, kuswali kwa wakati na jamaa, badilisha, kwa sababu bado fursa umepewa. Nafasi za mapenzi ya Allah kwa waja wake kwa wengi wetu ni chache, lakini kuna nafasi moja ni ya watu wote wanaweza kuitumia. Allah katika Qur'an amesema yuhibbul muttaqin. Mimi na wewe tunaweza kuwa katika ule uchamungu halisi hatujafikia. Allah tabarak wa taala yuhibbul mujahidin, mimi na wewe hatujafika. Allah tabarak wa taala yuhibbul muhsinin, mimi na wewe ihsani zetu ndogo. Lakini kuna mlango Allah asema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anawapenda wenye kutubia. Sote ni wakoseaji, kwa hivyo tuna mlango, tumepewa fursa ya mlango huu tuutumie. Na Allah katika Qur'ani atuonyesha kufaulu kwa mwanadamu ni kukubali kutubu, kubadilika, akaondoka kwenye mabaya yake akaja kwenye mazuri, akaondoka kwenye mapungufu yake akaja kwenye kukamilisha, akaondoka kwenye tabia zake mbaya akaja kwenye tabia nzuri. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah asema tubieni enyi waumini ili mupate kufaulu, kwa maana asiyekubali kutubia hawezi kufaulu. Sasa mlango huu ndio wetu jamani. Mujahidina hatuko, munfiqina fi sabilillah hatuko, kule hatupatikani, lakini toba twajijua ni wakosaji. Kila mmoja ajua mapungufu yake. Tumia fursa hii, mwaka mwingine umekuja na bado hujakaa chini ya ardhi, basi tumia fursa ya kutubu ili upate kufaulu. Na ndio Allah tabaraka wa taala akatuonyesha katika Qur'ani kwamba wale wasiotubia kwa kweli hiyo ni mijitu dhalim, wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Allah asema wale ambao hawataki kutubu, hiyo ni mijidhalim katika ulimwengu, kwa sababu alidhulumu nafsi yake, aleta adhulumu haki za Mola wake, adhulumu wenzake, hataki kurudi nyuma, iwasonga. Allah akasema wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Hili ni muhimu la kwanza katika mwezi huu, kila mmoja ajifanyie hisabu, wapi ana mapungufu, ili aondoshe zile kasoro zake, kwa sababu hajui amebakisha nini. Na kariri kila mara kusema vitu vyote vaweza kuwa vyetu, ila umri sio wetu, maisha sio yetu. Wewe ukiulizwa una gari ngapi wajua, una saa ngapi wajua, simu ngapi wajua, akaunti yako kuna hela ngapi wajua, lakini ukiulizwa umebakisha siku ngapi za kuishi, nani anajua? Sasa kama hatujui tumebakisha umri gani, asiyejua kitu sio chake.
Anajua kitu chake, madamu hujui umri wako umebakisha miaka mingapi. Umri sio wako, shetani akuchezea, sema usiingilie maisha yangu na maisha yako. Hakuna maisha bosi, maisha yako mkononi kwa Allah, ni yeye yudabbiru al-amra kulla yawmin huwa fi sha'n. Huyu azaliwa, yule kafa, yule hivi, yule hivi, yeye tu ndiye aliyemiliki maisha yetu. Ni dharura liwe ni somo kwa kuingiliwa na mwaka. Nakumbuka tulipokuwa chuo mwaka ule tumefanya mitihani, tukaweka hafla ya kusherehekea kuwa tumemaliza, tukaita hafla takharuj. Katika tulioalika mmoja ni dini wa college yetu. Alipokuja watu wakatuzungumzia hivi, mwenda kuingia kwenye maisha huko huko. Yeye alipokuja akasema, mimi nitakutoa makosa hii title ya hii hafla. Hii si hafla takharuj, hii ni hafla tawaqqu litakharuj. Hapa ninyi hamjatoka, mwatarajia kutoka. Fa kullu man ya'buru an-nahr yasil ila muntaha. Akasema si kila mtu anayevuka mto atafika mwisho. Kuna wengine anakufa maji njiani, kuna wengine anashindwa akarudi. Kwa hivyo msiseme kwamba mshatoka, kuna wengine wanaweza wakaanguka wakarudia tena. Sasa na huu mwaka makafiri sasa shatoboa mimi. Umetoboa nini? Hujatoboa sheke. Lugha ya kijahili isije kwenye akili zetu. Sisi katika dunia hii ni kama watu walioko baharini, hawajui kuogelea, wameshikilia boya, ndiyo lapelekwa na maji wafike pwani. Ukilitoboa boya hili wewe uko wapi? Takufa maji. Boya hili likitoboka ndio ushakwisha. Haya maisha tuliopewa tusiyatoboe toboe, maisha tuyatumie vizuri, na njia moja ya kuyatumia vizuri ni kufanya toba. Kila jioni ujiulize, siku ya leo niliishi vipi mimi? Mimi na Mola wangu, mimi na majirani zangu, mimi na familia yangu, mimi na washirika wangu kazini, nimeishi sawa kweli? Kwa sababu ukishaondoka hakuna kingine chenye kukusaidia ila ni ule muda wako ulioishi nao, kama uliishi vizuri. Dunia lengo kubwa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. La pili ambalo ni dharura ni kujiuliza, mimi nimeacha athari gani katika ulimwengu? Lao nitaondoka, nimeacha nini? Kwa sababu jina lako litakwenda, kazi yako itachukuliwa na mwingine, hata nyumba yako, hata yule ukisema huyu ni wangu wangu wangu, majina yote umemwita bebi nani nani, atakuwa bebuye kwa mwingine, si bebi kwako tena. Kila kitu kitaondoka, lakini utabaki sasa kule ulipo na yale uliyofanya mazuri uliyoacha. Uliishi vizuri, ukamjua Mola wako, basi hili ndilo jambo pekee litabakia. Hadithi inayotokana na Anas bin Malik ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, yatba'u al-mayyita thalathatun, maiti hufuatwa na mambo matatu. Akishakufa kwanza jina hana tena. Sikia Mtume amuita nani? Maiti. Na ndivyo atakavyoitwa. Hakuna tena Ali, Hassan, Ahmed, hakuna maiti. Hospitali sasa mwili ushaletwa, ukisha leteni jeneza, sogeza maiti shimoni. Na jamaa wakizungumza, maskini marehemu, hakuna tena jina, kwisha. Title yako iliyokuwa sijui honorable nani na kwenda mbali, sasa ni wewe na amali zako. Kwa hivyo kinachotakikana dunia hii, wewe umeacha nini? Hili litabakia. Kuna athari umeiacha katika ulimwengu, legacy fulani, hii itakusaidia watu wakukumbuke.
Kuna kijana mmoja alikuwa akipenda raha sana. Nyumbani kuna nafasi, biashara ina vizuri, yeye hana kengine. Akiona hela zimeingia vizuri, huyo amepanda ndege, ameenda huku, ameenda kule, ametembea kule, kula starehe zile. Babake akasema huyu atakufa na afie, wanavyosema watu wangu, atakufa yeye na mali yake pamoja, hana athari yoyote huyu. Akaamua kutembea naye, akamwambia kuna nchi fulani hujaenda, tutakwenda pamoja tukatembea. Wakaingia kwenye ule mji. Katika matembezi ikaja moja kwamba hapa kuna makaburi ya ajabu. Baba, mpaka makaburi pia? Amwambia sio yale unayoyajua, kaburi zao haya hapa ni burudani tosha ukienda kutembelea kaburini. Sawa. Alipokwenda makaburini kweli akaiona ajabu. Mtu ameandikiwa pale amezaliwa mfano 1960 akafa 2020, lakini kisha ameandikwa asha shahrain, huyu ameishi miezi miwili. Ambia baba, hii ndio burudani, watu watahesabu hawajui hapa, umenileta hapa, mtu ameishi karibu miaka 60, hapa imeandikwa ameishi miezi miwili. Huyu ameishi miaka 80, imeandikwa ameishi miezi mitatu. Akamwambia usitusi watu, tuwaulize, kuna idara ya makaburi pale, twende ofisini tukaulize. Walipokwenda wale mabwana wakaambia, ni kweli sisi hatuifanyi, hatuangalii, hatuvali umri wa mtu miaka mingapi, tuangalie ataweza kukumbukwa kwa muda gani. Mtu ameishi duniani, yeye amejifanyia mwenyewe tu, akifanyisha watu kiasi ya mwezi, miezi miwili, wamaskani watamkumbuka kumbuka, baada ya miezi miwili kwisha. Sasa huyu ameishi miaka 70, wasema miezi miwili, manake maskani kwa muda wa miezi miwili atakumbukwa. Kama marehemu hapo tungekuwa twacheka kweli, lakini baada ya miezi miwili vicheko vyake vyote vishafanya nini? Sahauliwa. Lakini kuna mtu amefanya jambo ambalo jambo hili litaweza kukumbuka, amemsomesha mtu. Yule mtu alosoma leo ni daktari, atamkumbuka kwa miaka yake kwamba itakuwa miaka atakaoishi yule, yeye anakumbuka, mimi hii elimu yangu kuna fulani alinisponsor mimi nikaweza kufanya. Huyu amefanya dawa kupitia kwa mfuko wa fulani akimsaidia, akumbuka kwamba athari ile imefika kule, kile ile dawa ikiendelea, yeye ndio bado ana athari. Huyu amefanya hili, huyu amefanya hili la kheri. Hivi yule bwana alipoelezewa yule kijana, maneno yakamwingia vizuri sana, akamwambia sasa sikizeni niwaambie, lau mitu huna wadafattumuni huna, lau nitakufa hapa hivi nilivyo, nikafa kabla sijaondoka mji huu na mkanizika hapa, faktubu, andikeni nini, ma hadha mata ba'da alwiladati mubasharatan, huyu siku alozaliwa alifanya nini? Alikufa. Siku ile alozaliwa alirudi kabisa, huyu hana chochote cha kukumbukwa hata nukta moja. Ikawa ni sababu ya kurudi sasa kuangalia ile aya inamwambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, muogope Allah katika dunia hii na uangalie nini utakitanguliza kesho. Hivi vya leo vitaisha, lakini kile utakachokipeleka kesho, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Hili ni jambo dharura, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yatba'u almayyita thalathatun, mambo matatu yanamfuata maiti. Fayarji'u ithnani, mawili, ithnani yatarudi, mawili yatarudi. Wayabqa maahu wahidun, lakini moja peke yake ndilo litabaki naye. Yatba'uhu ahlu, pale anapokufa anapelekwa kaburini, watu wake kweli watashindikiza jeneza. Wa maluhu, pengine gari lake ndio litambeba. Wa amaluhu, Lakini na amali yake aliyokuwa akiifanya, fayarjiu ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, lakini watu wake watarudi baada ya kuhakikisha huyu jamaa haponyoki tena. Manake unapokufa wale watu wako ndio ukandamiza udongo kweli kweli, wanasema bado lete jiwe kidogo, wanajaza mpaka wahakikishe. Na hawa walikuwa hata vumbi hata kilikuguse, lakini hii ndio dunia ndani ya ndio wanatandika vizuri, wanahakika huyu. Siku moja tulikuwa tukichanga sehemu fulani, piga ukuta makaburi, tengenezee wall kaburi. Basi mchango endelea, akaja bwana mmoja jati kule akasema, jamaa wale hawatoki hizo senti nini, ukuta nini, wale hawatoki wale, hata wakafanyaje, ila yaumi yubathun, hatoki mtu pale. Wameshindiliwa mchanga kweli kweli, na wale washindilia mchanga huo ni watu wao, walihakikisha hakuna mwanya pale, hatoki mtu pale. Sasa amali yako peke yako ndiyo itakayobakia iwe na wewe, awe msaidizi wako anayekupa anasa na furaha na kukutoa uoga. Jamani, kaburi la tisha, kaburi la tisha. Uthman ibn Affan alikuwa akishazika analia, na mara nyingine mpaka anazimia. Asema, aulizwa nini Uthman kinachokuuliza? Asema alqabru awwalu manzilati min manazili akhirah, ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba za akhira. Hapa duniani waweza kubadilisha mambo. Nyumba yako imekuwa ndogo, haitoshi na familia, ukakodisha nyumba kubwa, lakini kabri likikubana, nani atakufungulia? Una maarifa gani utaweza kulipanua kaburi lile lisikubane? Nyumba imeshika moto, kuna uwezekano ukazima, ukaita majirani, ukaita sijui faya, wakakuzimia. Ukilikuta kaburi la waka moto, utalizima vipi jamani? Nyumba nzito, usiku wa kwanza wa kaburini, tishio lake ni kiasi gani? Wenda sijui kwa shughuli ukashukia hoteli nzuri kuliko nyumba yako, lakini kwa kuwa ni usiku wa kwanza, usingizi unakata, hauji vizuri, ni mwanzo hujazoea kitanda kile. Je, unapotoka kitandani kwenda kwenye mwanandani, mambo yake yatakuwa vipi? Hakuna budi kwa kila muumini kujiuliza maswali haya kwamba mimi ninavyoishi kweli nina mto gani wa kuegemea kaburini? Ninazo amali zitakazokuja kunizungumzisha ndani ya kaburi? Riwaya nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Al-Bara, anasema yatihi rajulun hasanul wajhi hasanu thiyab tayyibur ruh. Kuna watu kaburini akisha kuwekwa, ashaulizwa maswali yake haya, ametulia, na mara anajiwa na mtu mwenye sura nzuri, amevaa vizuri, lakini pia ana harufu mashallah nzuri, mpaka mwenyewe itabidi amuulize maswali huyu mwanadamu mbishi. We sehemu hii ukijiwa na mtu mzuri si umezee tu, lakini mwanadamu akthara shay'in jadala, kila kitu ataka kuargue tu, hata mazuri pia atayauliza, ni nani wewe? Tena huyo mtu asema naye vizuri, akimwambia abshir billadhi yasuruk, chukua furaha kwa mambo, kwa mtu alokuja kwa ajili ya kukufurahisha. Amekuja mtu huyu, nimekuja kwa ajili yako tu kukufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tuad, hii ndiyo siku yako uliokuwa ukiahidiwa. Lakini mwanadamu lilivyojibisha atamwambia man ant, wewe nani?
Na kheri zote hizi bado amuuliza wewe ni nani? Fawajhuka wajhu yajiu bil khair, naona uso wako umekuja na kheri, nani wewe? Fayaqulu ana amaluka salih, atakwambia mimi ni amali yako nzuri uliokuwa nayo duniani, ndio nimekuja kwa sura hii kukuzungumzisha, kukupa bishara njema. Hivi Allah atujalie ni wenye kujiwa na sura hizi ndani ya kaburi zetu. Lakini kinyume cha hivyo, kama hakuna maandalizi, yaatihi rajulun qabihul wajh, atajiliwa na mtu ambaye ana sura mbovu, qabih thiyab, nguo zake tu za kutisha, lakini vile vile muntinu rih, harufu yake mbaya. Wayaqul abshir billadhi yasuuk, baba sasa kama ulikuwa una vitu vya kutisha duniani na kukutia taabu, ndiye mimi hapa, ndiye nimekuja kwa ajili ya kukukorofisha tu. Waliyadhu billah. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndio ile siku uliokuwa ukiahidiwa. Fayaqulu man anta, atamuuliza ni nani? Fawajhuka alwajhu yajiu bishari, kwa sababu uso wako wewe umekuja na ubaya, hakuna uzuri uliokuja nao. Lugha ya vijana, umekuja na usongwa. Fayaqulu ana amalu, ataambiwa na yule bwana atamwambia mimi ndiye amali yako. Alkhabith, ile iliyokuwa mbovu duniani, ulikuwa huna tabia nzuri, ukikera watu, huna ibada nzuri, huna chochote kizuri. Sasa pambana, si ulikuwa wapenda ubaya wewe? Sasa kama wanavyosema watu wetu hapa duniani, kama ubaya ubaya ndio huo. Sasa nimekuja na ubaya wako. Wapenzi waumini, kunatakikana tuzinduke kutokana na usingizi mzito. Kama unavyoishi ndivyo utakapokumbukwa. Jana hapa msikitini kumekufa mtu ambaye alikuwa akiplay roli kubwa ya msikiti huu, chifu wa zamani alikuwepo, ameondoka duniani. Leo nazungumziwa kwamba naelezewa yale mazuri aliyoyafanya kwa ajili ya msikiti, lakini na wewe kama ulikuwa ni shabiki katika maovu, na vile vile watu watakuwa ukikuzungumzia ulivyokuwa shabiki muovu kwa upande wako. Twamuomba Allah tabarak wa taala wote wema wetu waliotangulia awajalie kaburi zao ziwe ni riyadul janna. Twamuomba Allah tabarak wa taala ajalie wazazi wetu na ndugu zetu wote wawe katika mabustani ya janna. Allah tabarak wa taala na wafufue kwa kitabu wakikipokea kwa mikono yao ya kulia. Wapenzi waumini, ni wajibu wa kila mmoja wetu ajiulize, mimi nimeacha athari gani katika dunia? Kwa sababu kule kutajwa kwa vizuri ni katika maisha mengine ya pili katika dunia. Nabii Allah Ibrahim katika aliloomba kwenye dua zake nyingi, waj'alni lisana sidqin fil akhir, nijalie ya Rabbi niwe nitakuwa nikizungumza vizuri kwa mazuri niliyofanya, watu wakiyazungumza mazuri yangu. Hii ni dua ya Nabii Allah Ibrahim, ikiwa pamoja kwamba Allah amemchagua ni mtu mzuri, lakini bado ataka akiondoka atajwe vizuri. Jiulize wewe, ukiondoka watajwa vipi? Utazungumzwa vipi? Familia yako itakuwa ikikuzungumza vipi? Majirani zako, waliofanya kazi kwako, uliowafanyia kazi, kila yalokuwa man haulak alopitia kwenye maisha yako. Kun rajulan idha atau man ba'dahu yaquluna qad marra wa hadha al-athar. La pekee la kukusaidia kuwa ni mtu ambaye ukiondoka watakaokuja watasema kweli kulikuwa na mwanamume katika mtaa wetu, kweli kulikuwa na mtu katika mji wetu, kweli kulikuwa na mwanadamu, na hii ni athari yake, alituachia zuri hili na hili. Lakini mengine yote unayoyafanya, ujue haya yote yatakwisha, Na huenda yakenda kukutesa pamoja kwamba wewe umeyabakisha ulimwenguni. Ibn Umar radiyallahu anhuma asema, libni adam musibatan yatruku malahu kulla wa yusalu anhu kulli. Mwanadamu ana misiba miwili mizito sana. Mwanadamu dunia hii atakusanya na kukusanya, aumie kichwa kwa kukusanya mali yake na mambo yake, lakini kuna siku atayaacha yote. La kusikitisha asema, na siku akifufuliwa ataulizwa kila alichokikusanya. Wengine wanakitumia huko alipokwenda, anaulizwa maswali, ulikipataje na ulikitumia vipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصadiqin. Mpenzi muumini, yachukue maneno haya, al-aqilu man taraka dunya qabla an tatruka, mwenye akili ni yule atakayeiacha dunia kabla dunia haijamwacha. Walivyofasiri maneno haya wasema kwamba maana yake sio kwamba usile duniani, usilale, usioe, usifanye kazi. La, maana yake alla tubiduka dunya an hadafi, dunia isikuweke mbali na lengo lako. Lengo lako kubwa ni nini? Faman zuhziha ani nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'a minhum wal amwat. Wa nas'aluka Allahumma an tarda an khulafa'i rasul al-arba'a wa sairi ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma irfa' al-maqta wal ghadaba 'anna. Allahumma irfa' al-maqta wal ghadaba 'anna. Allahumma irfa' al-maqta wal ghadaba 'anna. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.